Usiniogope, sijeja kwa nia mbaya. Najua sio wewe uliyeniua, ila ni upwiru wako ndio uliokufanya univamie na kunifanyia kitendo kibaya hadi kupoteza maisha.
Yesu! Sasa mbona unakuwa muoga hivyo? Sikiliza nikwambie, mimi hapa ndo bosi wako. Na kama ndo bosi wako, mimi sasa nakulipa 100,000 mke wangu. Sasa ukiwa mtulivu na mkimya, usimwambie mtu yote jambo hili. Mimi nitakuongezea. Nitakupa 150,000. Kikubwa tu kuwa mpole, kuwa mtulivu. Utaki mshahara mkubwa wewe?
Nataka lakini hapana.
Sasa kwa nini unakuwa muoga muoga? Kwa nini unakuwa muoga muoga? Hebu kimoja tu.
Hapana bosi, mimi nitamwambia dada.
Naomba unisamee. Nisamee sana. Alikuwa kosa langu. Kama ulivyosema, upwilu uliokuwa umeniandama ndio ulisababisha nikakuvagaa. Naomba unisamee sana.
Sina baya na wewe, narudia tena. Ila kwa nini ulinizika nje ya nyumba yako bila kutoa taarifa kwa mtu yoyote, hata kwa ndugu zangu pia? Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Niliogopa maana baada ya kukuvamia nikaona umepoteza maisha. Nilijua moja kwa moja nikimwambia mtu yoyote kuhusiana na kifo chako nitafia jela. Kulingana na hofu hiyo, ndio maana niliamua kuchukua maamuzi ya kukuzika mimi mwenyewe. Naomba unisamee jini. Nisamee sana.
Nitakusamehe, Endapo utafata sharti langu nitakalokupa.
Sharti gani?
Wewe si uliamua kukaa kimya uliponiua? Hukumwambia mtu yeyote yule, si ndivyo?
Ndio nilikaa kimya kwa sababu ningetoa taarifa ile, aidha ningekufa au ningeozea jela.
Sasa nataka uendelee kukaa kimya mpaka mwisho wa maisha yako. Usiongee na mtu yeyote yule, hata mkeo, hata watoto, yeyote, hata kukemea kuku, marufuku. Nitakusamehe, sitokufata tena, sitokutokea tena kwenye maisha yako. Hutoniona nikikubuguzi kwa lolote endapo ukifuata sharti langu nililokupa. Kwaheri.
Oya kaka. Blaza, ndugu yangu. Bwana utajua mwenyewe bwana. Usikilize usinisikilize, mimi nakupa habari. Si unamjua shemeji yako Sophie yule? Bwana mimi nakwambia bwana. Karuhusu ni muoe. Lakini akasema hivi kuhusu masuala ya hela. Nikishakubali kumuoa tu fresh. Anaenda kuchota kwa bi mkubwa wake pale fresh, analeta, lakini muhimu tu mimi nitambulike kwao fresh. Ndugu yangu unanisikiliza mimi au una yako?
Oya, sikia. Unasikia mdogo wangu? Mimi usioni kwa sikujibu, unaongea sikujibu. Nahofia nafsi yangu. Maisha ni mafupi, lakini sometimes ni matamu. Mimi nimepewa masharti na jini. Kuna jini mmoja alikuwepo, kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi hapa kwangu miaka miwili iliyopita nyuma. Sasa katika hapa na kule mimi nimemchota nyayo, kumchota nyayo akakata moto. Alipokata moto nilimzika pale pale, nilivyomzika
Wapi tena? Sitoi kidole sasa, nyosha kwanza nipaone.
pale pale. Baada ya kumzika sasa ndo karudi katika mfumo wa jini, sijui jini, sijui mzimu. Maana kaja mtoto mzuri mweupe vile vile, na kama unavyojua shemeji yako mweusi. Yule mtoto alivyonichanganya mimi nikamvaa. Baada ya kumvaa akakata moto, maisha akayamaliza. Sasa mwisho wa siku mimi nikasema hapa nafanyaje hii msala ili kila mtu asijue, ndo nikamzika. Baada ya kumzika alivyotokea sasa hivi kanipa masharti. Kaniambia nisiongee na mtu yoyote yule. Unanielewa? Sasa mimi nimejikuta tu naongea na wewe kwa sababu umeongea nimekusikiliza, umeongea nimekusikiliza, nashindwa kukujibu. Lakini hivyo ndugu yangu mimi niko katika hatari ya kufa. Sijui akigundua nimezungumza atanifanyia nini mimi. Masharti alionipa mimi nisiongee na mtu yoyote mpaka nakufa yani. Sijui unanielewa. Kwa ndo hivyo ndugu yangu, mimi muda wote nakufa.
Sasa na kuhusu hilo jini mbona hujanipanga mapema sasa? Mimi kule ungenipanga mapema wenyewe tunazunguka tu fresh bro. Sikiliza sasa kuhusu hiyo jini huyo. Jumapili tuondoke sehemu.
Ngoja nikuulize. Huyo mganga unamzungumzia anaweza kuziwia majini?
Anazuia majini yule.
Au una uhakika kabisa huyo mganga ataziwia ile jini?
Wewe unafikiri Sofia angenipenda hivi hivi wewe?
Kwa hiyo Sophie umempata kupitia mganga huyo.
Ndugu yako sina hela, sina sura. Mimi unafikiri ningependwa hivi hivi? Aufi bro. Wewe Jumapili nisikilize mimi, ngoja kwanza nitafute namba yake yule mganga, ninao hapa namba yake, tumtafute tumpigie tumuulize. Au unasemaje?
Ah, usimpigie, usimpigie. Maana ukisema unampigia ile jini litagundua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo cha msingi hapa hiyo Jumapili tia maguu mapema hapa. Mimi hata wife simuagi.
Basi poa.
Dogo vipi? Kama kawa. Uko wapi? Uko wapi? Ndiyo kesho. Basi ujitahidi maana mimi sina amani kabisa. Kesho asubuhi saa 12 wewe pita hapa. Lakini si una uhakika na mganga wako kwamba anaweza akafanya kweli? Sitaki hao waganga njaa, hao waganga pesa, yani bila hela hafanyi kazi yako, na akifanya kazi yako ni empty. Haya poa. Inatakiwa mkomeshe ili niendelee kuongea. Sasa unafikiri kukaa kama bubu na hali ya kuwa ulimi unao inakuwaje hapo? Fanya kweli mdogo wangu, au sio? Haya poa. Naomba unisamee.
Allah, Allah, Allah.
Nisamee. Haki ya Mungu mimi siendi kwa mganga. Yaani yule dogo ni mjinga, nimemwambia kabisa. Nimepewa masharti nisiongee. Sasa yeye ndo kaning'ang'ania ongea. Yeye ndo mwenye makosa, yeye yule ndo amening'ang'ania ongea kaka, mimi najiamini. Ndio maana sikuongea. Si umeona nimefanya.
Kimya. Umemtoa wapi huyo mdogo wako aliyekushauri ujinga? Hivi unafikiri kwamba anaweza kunishinda mimi huyo pamoja na huyo mganga wenu? Unajidanganya. Sasa nitakuongezea adhabu nyingine.
Allah, Allah, Allah.